Young Africans mnaona wakifuzu mpaka hatua ya nusu fainali kama malengo yao?
Hawa kuingia awali ya kwanza wataingia kwa sababu timu wanazopangiwa nazo zote yani zimeshafariki, hazina yani yatima, hazina mama wala baba wanazopangiwa nazo.
Eh?
Timu wanaopangiwa nazo Yanga hazina, hawana mama wala baba, yatima.
Mzee.
Timu iliyokuwa na baba na mama mpangiwa nayo lini?
Eh?
Timu iliyokuwa baba yake anayo mama yake anayo lini imepangiwa?
Hapo ukiwa unamaanisha nini hapo?
Yaani maana yake mula hamna kitu, yani sasa kama unachukua tu kitu kimeshakuoza oza, sema chukua nenda nacho.
Hiyo timu ambayo haina baba wala haina mama ndio unachokimaanisha.
Burundi
Vitalo.
kule kuna vita, wanacheza mpira wapi?
Na mechi yao jana wametoka sare.
Na nani?
Vitalo wametoka sare.
Vita na nani?
Walikuwa wanacheza kwenye ligi.
Sawa? Ndio maana nikakwambia hivi, hiyo ligi ya kwao si ya kivita vita. Si nataka timu, yani unaenda ugenini unacheza na nyumbani unakuja unacheza, ndio tunataka timu hiyo.
Kwa hiyo hii timu ambayo CBE wanaenda kukutana nao nadhani ni kipimo sahihi.
Hawa ni wageni. Hii timu ya jeshi ni wageni. Ila wanajeshi kama unavyojua Gangamala watawasumbua kidogo. Hii timu ya jeshi.
Lakini kwa toa
Unajua sisi hatujawaona, tunataka tuwaone mechi moja kwanza. Mwelekeo wake tutajua hawa wanakuja kupambana au ndio wale wale.
Lakini kwa kusema Simba anaweza ama Young Africans wanaweza kufika hatua ya kombe ya klabu bingwa hatua ya robo finali ni swala ambalo haliwezekana.
Robo finali kama kwa mpango wanaofanya huu, wakiendelea kuwateulia timu mbovu watafika robo.
Mpango upi tena?
Si mpango wa yule engineer si mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Barana.
Kwa hiyo anapiga simu tu, naomba mtupangie kidogo iliyo poa poa, hao wanani wawili kufa kufa hizo tuingie. Si mpango tu ndio tumeuona.
Kwa hiyo engineer na ndo anayepa, yani anaomba.
Engineer anapiga kula kubwa wenzie, naomba mtupangie kidogo iliyokuwa imepoa poa, msipangie ngumu kumeza. Kwa hiyo wanapangiwa iliyo poa poa, ndio maana wanashinda.
Kwa hiyo uwezo wa kupambana wao hawana.
Hawana, wapambane mwaka huu tuone.
Eh?
Mwaka huu wapambane, wakimaliza hizo nani hizo nani tembele hizo mboga mbovu hizo, alafu ngoja waingie ngumu kumeza, wakutane na nani, wakutane na nani wa hii piramidi unaona ya Misri, wakutane na Halali ya Misri, watakutana na wanaume.
Kwani Yanga akipangiwa na kina na Pyramid hauoni kama wanaweza kutoboa?
Atoboi. Akitoboa mimi nakunya babarani hapa.
Eh?
Akitoboa mimi nakunya babarani.
Yanga hii.
Atoboi Yanga hamna kitu.
Yanga ya striker Dube.
Sasa Dube anaenga, amefungwa vyuma kwenye mafuta. Unaona? Kwa ni Azam mpaka anaondoka walimwachaje. Sio umeona nani spana mkononi. Leo nzima kesho mbovu. Mula hamna mtu. Dube hamna kitu.
Mule
Kule hakuna kitu. Wamesajili jina tu. Kwa sababu alifunga Simba goli moja moja mara mbili, wakasema huyu ndio mchezaji, hamna kitu.
Kwa hiyo msimu huu kama Yanga wamekosa kitu pale.
Yaani Yanga wamemsajili Baleke mpaka leo hajacheza. Wanadaiwa milioni 800 huko. Hawana ya kulipa. Wanataka michango. Kesi ile ya Nze Magoma wakishinda ndio wakalipa.
Yaani Yanga
wanadaiwa milioni 800 ya Baleke ili aruhusiwe kucheza. Wanaongoza kesi ya Magoma, wakishinda ndio wakalipa hela. Mijiki Okla Mijiki anadai milioni 285. Anadai. Hawajalipa bado. Wameambiwa watafungiwa maisha. Ndio wameambiwa wanataka jengo lao waliweke poni. Ndio wamemuita sijui nani Zanzibar kwa aje kuchukua kuweka poni laani wakalipa hela hiyo 280.
Yanga imefikia hatua hiyo.
Hali ngumu. Kwani wewe si wapigaji? Hata yeye engineer si mpigaji. Unaona bwana, anamuuliza nani kusema bwana mwaka huu tumekusanya shilingi ngapi? Nani anamuuliza?
Na
Haipo kumuuliza, kila mtu anamuogopa. Wanasema tukimuuliza tagaili ataondoka, tutabaki na nani? Tutarudi kule kule tulikokuwa tunatembeza bakuli. Ndio akili yao.
Bana, nikushukuru kidogo kwa hiki. Shukrani sana kwa siku ya leo.
Na mimi nashukuru alhamdulillah. Siku ya yote nitafute tukutane tuangalie nini tutakuwa nacho tukitoa kwa watazamaji.
Shukrani sana.
Alhamdulillah. Wapi?
Na mechi yao jana wametoka sare.
Na nani?
Vitalo wametoka sare.
Vita na nani?
Walikuwa wanacheza kwenye ligi.
Sawa? Ndio maana nikakwambia hivi, hiyo ligi ya kwao si ya kivita vita. Si nataka timu, yani unaenda ugenini unacheza na nyumbani unakuja unacheza, ndio tunataka timu hiyo.
Kwa hiyo hii timu ambayo CBE wanaenda kukutana nao nadhani ni kipimo sahihi.
Hawa ni wageni. Hii timu ya jeshi ni wageni. Ila wanajeshi kama unavyojua Gangamala watawasumbua kidogo. Hii timu ya jeshi.
Lakini kwa toa
Unajua sisi hatujawaona, tunataka tuwaone mechi moja kwanza.
Mwelekeo wake tutajua hao wanakuja kupambana au ndio wale wale.
Lakini kwa kusema Simba anaweza ama Young Africans wanaweza kufika hatua ya kombe ya klabu bingwa hatua ya robo finali ni swala ambalo haliwezekana.
Robo finali kama kwa mpango wanaofanya huu, wakiendelea kuwateulia timu mbovu watafika robo.
Mpango upi tena?
Si mpango wa yule engineer si mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Kwa hiyo anapiga simu tu, naomba mtupangie kidogo iliyo poa poa, hao wanani wawili kufa kufa hizo tuingie. Si mpango tu ndio tumeuona.
Kwa hiyo engineer na ndo anayepa, yani anaomba
Engineer anapiga kula kubwa wenzie, naomba mtupangie kidogo iliyokuwa imepoa poa, msipangie ngumu kumeza. Kwa hiyo wanapangiwa iliyo poa poa, ndio maana wanashinda.
Ah, kwa hiyo uwezo wa kupambana wao hawana.
Hawana, wapambane mwaka huu tuone.
Eh?
Mwaka huu wapambane, wakimaliza hizo nani hizo nani tembele hizo mboga mbovu hizo, alafu ngoja waingie ngumu kumeza, wakutane na nani, wakutane na nani wa hii piramidi unaona ya Misri, wakutane na Halali ya Misri, watakutana na wanaume.
Kwani Yanga akipangiwa na kina na Pyramid hauoni kama wanaweza kutoboa?
Atoboi. Akitoboa mimi nakunya babarani hapa. Akitoboa mimi nakunya babarani.
Yanga hii.
Atoboi Yanga hamna kitu.
Yanga ya striker Dube.
Sasa Dube anaenga, amefungwa vyuma kwenye mafuta. Unaona? Kwa ni Azam mpaka anaondoka walimwachaje. Sio umeona nani spana mkononi. Leo nzima kesho mbovu. Mula hamna mtu. Dube hamna kitu.
Mule
Kule hakuna kitu. Wamesajili jina tu. Kwa sababu alifunga Simba goli moja moja mara mbili, wakasema huyu ndio mchezaji, hamna kitu.
Kwa hiyo msimu huu kama Yanga wamekosa kitu pale.
Yaani Yanga wamemsajili Baleke mpaka leo hajacheza. Wanadaiwa milioni 800 huko. Hawana ya kulipa. Wanataka michango. Kesi ile ya Nze Magoma wakishinda ndio wakalipa.
Ah, yani Yanga
wanadaiwa milioni 800 ya Baleke ili aruhusiwe kucheza. Wanaongoza kesi ya Magoma, wakishinda ndio wakalipa hela. Mijiki Okla Mijiki anadai milioni 285. Anadai. Hawajalipa bado. Wameambiwa watafungiwa maisha. Ndio wameambiwa wanataka jengo lao waliweke poni. Ndio wamemuita sijui nani Zanzibar kwa aje kuchukua kuweka poni laani wakalipa hela hiyo 280.
Yanga imefikia hatua hiyo.
Hali ngumu. Kwani wewe si wapigaji? Hata yeye engineer si mpigaji. Unaona bwana, anamuuliza nani kusema bwana mwaka huu tumekusanya shilingi ngapi? Nani anamuuliza?
La.
Haipo kumuuliza, kila mtu anamuogopa. Wanasema tukimuuliza tagaili ataondoka, tutabaki na nani? Tutarudi kule kule tulikokuwa tunatembeza bakuli. Ndio akili yao.
Bana, nikushukuru kidogo kwa hiki. Shukrani sana kwa siku ya leo.
Na mimi nashukuru alhamdulillah. Siku ya yote nitafute, tukutane, tuangalie nini tutoe kutoka nacho tukitoe kwa watazamaji.
Shukrani sana.
Alhamdulillah.